Umependwa na kijana mzuri HB wa nguvu, six pack mwenyewe wanapenda siku hizi, na mambo ya hivyo hivyo na mambo ya yani, almradi kwa wanamume, mwanamke yule ambaye unadhani kwamba ni mzuri sana kwa muonekano. Tena hapa imetajwa dhati mansab wa jamal, yani mwanamke ambaye ana cheo kizuri, ana mali na mzuri wa maumbile yake alivyo, anaonekana anavutia kila kona, hana kasoro. Yani ukitaka kwenye mali unampata, kwenye cheo ana cheo kizuri, ana kazi nzuri, wasikia sana mwenyewe pia muonekano wake mzuri, anavutia, mashallah. Lakini baada ya kuwa amekushawishi wewe ukasema hivi, inni akhafu Allah, pamoja na uzuri wako na cheo chako na heshima yako na mamlaka na mali ulizonazo na mvuto ulionao, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, amekataza jambo hilo. Hasa hilo halifanyiki kwa mkono, sio kama unamsukuma hivi, ni jambo ambalo liko moyoni. Inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mungu. Hapana dada, hapana soshti, hapana shoga yangu, hapana. Unamkataa kwa moyoni, sio kama utamkataa kwa kumpiga, kumfukuza, hapana. Anazungumzia moyo. Na kadhalika binti au mwanamke, umekupata mwanamume ana cheo, ana heshima, ana mali, ana mwonekano mzuri, anavutia kwa kweli, lakini bado anakuingiza kwenye mambo ya haramu, mambo ya zinaa, mambo ya kumwasi Mungu. Unamwambia hapana, pamoja na uzuri wako, of course unavutia, una mali, una cheo, ni mtu maarufu hivi na hivi, lakini mimi namuogopa Mungu. Haya mambo hayafanywi kwa vitendo, ni mambo yako ndani ya mtu, ni ndani ya moyo wa mtu, ni ndani ya kifua cha mtu, ndio anaweza kusema hapana. Huwezi ukaitoa hapana kama haimo moyoni. Kwa hivyo ndio maana Mtume akasema watu saba watahukumiwa kuwekwa kwenye kivuli cha Mungu kwa sababu ya matendo yao ya ndani. Haya, Mtume anasemaje tena? Warajulani tahabba ijtamaa alayhi wa tahabba fillah ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, yani watu wawili ambao wamependana kwa ajili ya Mungu na wanakosana kwa ajili ya Mungu. Yani wewe kweli huyu ni rafiki yako, ni mfanyakazi mwenzio, kweli huyu ni lakini umempenda kwa sababu pia anaswali, anakataza mabaya, anaamrisha mazuri, ana tabia njema, anajali watu. Umempenda kwa sababu anafanya mambo ya moyo, ya emotion yake inaonyesha mambo mazuri. Lakini sio tu mtu unampenda kwa sababu anavuta bangi mwenzio, mvuta bangi mwenzio, kwa sababu ni mtu wa mademu mwenzio, kwa sababu ni mlevi mwenzio. Yaani unampenda kwa matendo yake yale ya nje? Hapana, umempenda kwa ile matendo yake ya ndani yanadhihirika nje kwamba ni mtu mwema. Mtume anasema sallallahu alayhi wa sallam, hawa watu watakuwa chini ya kivuli cha Mungu. Haitoshi, Mtume anasema na mtu mwingine fadha ainahu, yani mtu ambaye akikaa peke yake anamkumbuka Mungu mpaka macho yake yanalia machozi, mpaka anatokwa na machozi. Hayatoki machozi kwa sababu yanataka kutoka machozi, hapana, ni kwa sababu ndani ya moyo wake kuna jambo limemgusa, fikira zake zimegusa eneo, zimefika pahala macho yameamua kulia kwa hisia zinazotoka ndani. Waislamu na waumini wenzangu, na waandaa kwa yale ambayo nakusudia kuyafikisha kwenu. Mjue kwamba tunaongelea dhambi ambayo imo ndani ya mtu, hamtoiona kwa haraka haraka kwa kusontana hivi, ni kitu kimo ndani. Hichi kitu mabwana kilimpelekea Ibilisi mpaka amelaaniwa. Unajua kwa nini amelaaniwa Ibilisi? Amelaaniwa kwa hasad. Ni dhambi inamtesa Ibilisi mpaka leo. Shetani anahangaika na tapatapa kwa sababu ya hasad. Alimfanyia hasadi baba yetu Adamu alayhi salam, wakiwa mbinguni, wakiwa peponi, akamwonea hasad. Kwa nini aheshimiwe Adamu? Kwa nini Adamu awe na hadhi kuliko mimi? Kwa nini Mungu anampenda fulani kuliko, anampenda Adamu kuliko mimi? Yaani ikaingia kitu kwa nini ndani ya moyo wake, akachukia. Alipoambiwa mpe heshima, akakataa kumpa heshima. Sio kwa sababu kwamba alikataa kwa kumsukuma, hapana, alikataa kwa moyoni, afu vitendo vikadhihirisha kwamba hapana, mimi siwezi kufanya hivyo. Akalaaniwa, akafukuzwa kwenye huruma ya Mungu, akafukuzwa peponi mpaka ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Kinachomsumbua na kilichomtesa Ibilisi ni hasadi ambayo mimi na wewe tunayo. Hasadi. Kwani Ibilisi alionewa? Hakuonewa.
Hakuonewa, alifanya hasadi akadhibiwa adhabu kubwa mpaka leo, mpaka akajiapiza na Mwenyezi Mungu, la ahtikanna dhurriyatahu, akasema na mimi sitoishia kwa baba yao, mpaka watoto wake nitapambana nao, nitahakikisha haupati illa qalil walan tajida aktharahum fasiqin, hauwezi ukawapata ila wengi wataingia kwenye matatizo. Na anajidaia hasad. Sehemu ambayo Ibilisi anatupata zaidi ni hasad, na akajiapiza kwamba hichi kilichoniponza mimi na wao si wanacho, nitahakikisha kinawaingiza nilipoingia mimi. Ibilisi alayhi laana alimwapiza baba yetu Adam alayhi salam. Lakini kwa kumalizia mfano wangu wa matendo yatakayoingiza watu motoni na yenye malipo makubwa na mabaya zaidi kuliko matendo ya mikono ama ya mwili, namalizia kwa mfano huu ili niingie hotuba ya pili kwa ajili ya kutegua mtego ambao tumeuweka mbele yetu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anamwambia Abu Huraira, ya Aba Huraira, atadri man awwal man awwal satusallitu fi an-nari yawm al-qiyamah, awwal man yusairu fi an-nari jahannama yawm al-qiyamah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yaqulu wa yukhbir li Abi Huraira an awwal man yusairu fi an-nari yawm al-qiyamah. Alikuwa anamwambia watu wa mwanzo, watu wa kwanza kuingia moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Watu wengi wanaweza wakasema ni wala riba, taban jamil, kalamun jamil. Wazinifu taban wataingia motoni, walevi naam wataingia motoni, naam, taja watu wengi, lakini tunatafuta wa kwanza wa mwanzoni kuingia motoni, hao wataingia. Mwenyezi Mungu atulinde na inshallah na makundi hayo. Lakini kuna watu wa mwanzo kuingia motoni. Mtume alisema rajulun qutila fil ma'rika, mtu aliyeuawa kwenye kuutetea Uislamu. Mtu kauawa front line for the whole battle, mstari wa mbele katika vita tukufu, vita tukufu ya kutetea Uislamu, akauawa. Siku ya Kiyama huyu mtu atakuja pale, Mungu anamwambia a'taituka alhayata wasiha walafiya walquwa. Haya bwana, naomba uje ujibu maswali yangu. Ukiwa duniani nilikupa uhai, nilikupa afya, nilikupa nguvu, nikakupa uimara, nikakupa ushujaa na kila kitu, ulifanyia nini? Asema ma taraktu sabila amarta alqital illa qataltu fika hatta qutiltu. Wewe Mwenyezi Mungu, mimi sikusikia njia yoyote ambayo umesema tuitetee dini, mimi nilikuwa mstari wa mbele kuitetea dini yako Mwenyezi Mungu, na nilipambana mpaka nikauawa kwa ajili ya dini, kwa ajili yako Mwenyezi Mungu. Mungu atamwambia kadhabta, wal malaika taqulu kadhabta walakinnaka qatalta liyuqalu fulanu jari. Wewe muongo, Mungu anamwambia, na malaika watamwambia wewe ni muongo, wewe hukupigana mpaka ukauawa kwa ajili yangu, ulipigana mpaka ukauawa ili watu wakusifu, ili watu waseme fulani ni shujaa, fulani mpambanaji, fulani ndio komesha yao, fulani yule ni hatari. Ulikuwa unataka watu wakusifu, uonekane wewe ni shujaa, wewe ndio, bila wewe mambo hayaendi. Wewe ulikuwa unataka watu, wewe ulikuwa kama vile mandonga mandonga fulani vile. Sasa walaqad qil, walaqad qil, yani yalisemwa hayo uliokuwa unayatafuta, watu walisema, Sheikh wasema bwana fulani angekuwepo hapa, hii ilikuwa mara dakika mbili tu, hamna mchezo hapa, enzi zake fulani, hapa ilikuwa hatari, yuko wapi? Basi watu walisema shekhe. Kwa hiyo hukufanya kwa ajili yangu, ndani ya nafsi yako ulifanya kwa ajili ya kutafuta sifa, kwa ajili ya kutafuta zile nini mileage za, yani kutafuta kuzungumzwa, kusemwa sema, kusifiwa, kutrend wenyewe wanaita siku hizi. Ulipigana ili utrend, yani ili iwe gumzo katika mitandao ya kijamii. Wasikia sana WhatsApp, Instagram, Twitter, wa TikTok, Wal Facebook wa adad al-akhir, utaka uzungumze kule, jamani leo, jamani leo ni watu ma comment ma likes ma hivi nini ghasia, ndio ulikuwa unataka hivyo. Wala qad qil, ulipata watu wali comment, watu wali like, watu walisema magumzo na vyombo vya habari vikakuhoji, ulipata hiyo habari, lakini hukupata malipo ya kupigania dini ya Mungu. Kwa hiyo nia moyoni haikuwa. Ndio maana mtu anapata huyo wa kwanza. Wa pili, mtu ambaye anasema mimi sikusikia njia ya kuamsha kutoa, mimi nilitoa. Yaani watu jengeni msikiti, mimi nilijenga msikiti. Madrasa jamani haina mwalimu, nikatafuta mwalimu nikawa namlipa mshahara na nyumba ya kukaa mwalimu. Wana watu wanataka kwenda hija, nipeka mahujaji kila mwaka 10, 20, 30. Sijui msikitini umeme umekatika, nilinunua umeme. Sijui kuna maskini mayatima sijui wapi huko, nilikapeleka mikate. Almuradi mimi sikusikia jambo ambalo watu wanatakiwa tutoe, mimi nilitoa. Mungu ananiambia naam, ulitoa, lakini kadhabta wataqulu almalaika zabta, malaika atamwambia umesema uongo bana. Mungu anamwambia umesema uongo, wewe ulitoa ili watu waseme fulani mkarimu, fulani ndio mwisho wa matatizo. Yule bwana shekhe ukimuona matatizo yako yamekwisha, anatoa sana, yule bwana ni mwema sana, yule sijui ni hivi, yule ulifanya kwa ajili ya watu wakuzungumze. Na kuna watu wanasema kabisa, shekhe twendeni na kamera, wanakuja na makamera wanapiga, wanasema tumekwenda kuwasaidia watoto wenye utindio wa ubongo sijui nini, wanapeleka pale maungano, maswabuni, alkhasir wasikia sana yanapelekwa, makina juisi haya, makina Azam Cola na nini, watu pale wanapiga piga na hivi, basi watu wanapeleka kwenye mitandao kwamba bwana taasisi yetu leo ifanye hivi, au mheshimiwa fulani alifanya hivi, au sijui nani alifanya hivi, au sijui msikiti fulani umesaidia hivi, au sijui nini. Hayo mambo yalifanyika na watu wakazungumza na comment zikatoka. Kwa hiyo kwa Mungu huna kitu, kwa sababu moyoni ulifanya kwa ajili ya Mungu, ulifanya kwa ajili ya watu. Kuna mtu mmoja alifatwa na watu wakamwambia, Shekhe, sisi tumekuja, wewe ni tajiri, Mungu amekupa uwezo, amekupa mali, alhamdulillah. Sisi tuna shida bana, tunataka tuchapishe kitabu. Kile kitabu kinafundisha dhikri, jinsi ya kumtaja Mungu na tasbihi za asubuhi, mchana na jioni. Watu wakizifanya hizi, shekhe, wewe utakuwa na fungu lako kwa Mwenyezi Mungu. Akasema la, jambo zuri sana hili. Sasa tunataka tupate kopi 100,000, gharama yake ni milioni 10, tunaomba utupe. Akasema basi hamna wasiwasi, mimi natoa kwanza milioni 5, mkatoe kwanza nusu yake, mje mnioneshe mafanikio na nini, halafu tutamalizia katika awamu ya pili, chapa ya pili, tutatoa hizo zingine, hakuna wasiwasi. Akatoa fedha bana, wakapata kopi zote 50,000, wakampelekea kopi kama 100 ili awagawie rafiki zake na watu wake wa karibu wapate naye dhikri. Alipofika pale, wameandika kule kwenye cover kwamba hadhihi at-tab'a li sadaqa ala sahibu yani almuttaqi as-salihi raji afwa rabbih ud'u lahum alkhayra walqabul. Wameandika pale maneno kumwisho kabisa kwamba kopi hizi zimetolewa kwa msaada wa mtu katika watu wa Mungu, mcha Mungu, mtu ambaye mwenye kutafuta kheri, tumuombeeni Mwenyezi Mungu amlipe malipo ya sadaka yake hii. Maelezo hayo. Aliposoma pale akasema, sasa mbona mmeandika mtu ni nani huyo? Wakasema tumeandika hivi kwa sababu tuliona haya maneno yanaweza kuvutia watu wakawa wanakuombea dua na nini. Akasema hapana, natakiwa muandike jina langu. Natakiwa muandike jina langu shekhe. Sasa mnaandika si nani mcha Mungu, nani watamjua ni nani sasa mcha Mungu? Takiwa uandike pale Sheikh Hussein Al-Maali Al-Muhtaram Fadilatu Sheikh. Yani muandike pale kwamba ni mheshimiwa fulani ametoa sadaka kwa ajili ya hivi na hivi na hivi, niandikwe pale. Sasa hii wakasema sisi hakutuambia, hakutupa masharti hayo. Sisi tulijua tu kama tukiandika hivi itasaidia kwa sababu inakuficha, alafu watu wanakuwa mimi nataka jina langu, nataka jina langu. Hivyo ndivyo ambavyo watu wengi tunafanya kwenye misikiti. Msikiti ukiletwa hapa, busati likiletwa hapo, mtu anasema Sheikh, sasa wallahi Sheikh, siku ya Ijumaa waambie Waislamu waniombee dua Sheikh. Waniombee dua, ikiwezekana unitaje Sheikh, kwa sababu ya mambo Sheikh, lazima watu wamuombee mtu anayemjua. Na uwaombee wazazi wangu Sheikh, Mungu awahurumie. Takuletea majina, takuletea majina Sheikh. Kwa hiyo akianza kutukutaja tu hapo bwana fulani ibn fulani cha unajua kumbe aliyetoa ni kumbe ni fulani. Kwenye visima, nyewe piteni visima hivi muone vimechimbwa kwenye baadhi ya maeneo. Vimeandikwa kabisa pale, hichi kisima kimechimbwa kwa msaada wa nani nani. Anatajwa pale jina lake. Sheikh, madha turid yani? Madha turid weni maadha? Which is which man? Which is which man? Nini unatafuta kitu gani? Hakuna ulichopata Sheikh, unaharibu amali yako. Mtume anasema watu wa sampuli hii wataambiwa ni waongo, walitoa ili wazungumzwe.
Ili wasemwe, ili watangazwe. Na kuna watu wanatafuta vyeo, wanatafuta nyadhifa, wanatafuta nini kwa ajili ya kutoa hivyo vitu, afu watu wanawapigia makofi. Na machawa siku hizi ndio wamekuwa sasa hatari zaidi. Wanashangilia watu, anaonekana eti mwema yule. Sio mwema shekhe, yule ana behind the scene, ana jambo lake nyuma yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza, na sio huyo tu, na kuna wengine wengi ambao wanafanya mambo, hata wasomi mashekhe hawa. Mtu anakaa pale alhamdulillahi rabbil alamin arrah, akimaliza pale asalamu alaykum wa rahmatullahi, anaangalia angalia watu, ah shekhe, wallahi shekhe wewe, wallahi sauti jamil, mashallah, sauti jamil, ukifa hauozi shekhe wewe bwana. La, unajua msikiti shekhe, mimi nakuja kwa yani ile qiraa yako tu shekhe, mimi basi shekhe, unajua ile ni siqa, na kesho naweza nikapiga bayati kwa sababu unajua hivi vitu tumevisoma shekhe. Na kwenye hutuba hizi hivyo hivyo kwenye mimbari shekhe anakuja hapa anapanga maneno tata tata, lakini lengo ni kwamba akazungumza kwamba yeye ni shekhe mzuri, kwamba yeye ndo anajua mashekhe wote wa mjini hapa wote wanamfuata yeye, yeye ndio hasa. Wako watu wanafanya hivyo. Sasa haya mambo yote baba yao kiongozi wa mambo haya ni hasadan, hasadin min indi anfusihim. Kuna kuwa na hasadi ndiyo tatizo kubwa kuliko yote. Tukutane hutuba ya pili inshallah. Yaqulu tabaraka ismuhu almajid wa rabbul ardi was samaa. Laqad kana fi yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'una, astaghfiru rabbakum wa atubu ilayhi wa'lam anna at-taiba min dhanbi kaman la dhanba lahu, tubu ila Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'alana min ahli sunna wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalul minna wa ala alihi wa sahbihi alladhina habbahum wa ittiba'ahum lana junna min thumma amma ba'd. Ahbab, ahbab, akhwanna, waheshimiwa waumini, ndugu zangu, muda si rafiki, tumeshatokomea sana. Nachelea kwamba niishie kwenye hutuba hiyo ya kwanza kwa sababu bado ahadi yangu kwenu ninaikumbuka na naiheshimu, ni kwamba ni lazima tutegue huu mtego na hichi kitandawili. Kwa nini maisha yetu yavurugwe na hasad? Kwa nini tuikose akhera yetu na tuikose dunia yetu kwa hasad? Tutamjuaje mtu mwenye hasadi? Tutajiepusha vipi? Bado hilo ni deni kwangu na naomba muendelee kulidai, lakini najaribu kuweka njia, mapito mazuri, ili tukifika kule ujue wapi tumetoka na wapi tulipita na kwa nini tumefika huko. Namalizia kwa kisa cha hadithi maarufu ambacho bado ni kuwaweka sawa, mjue ubaya wa hasad mabwana, ubaya wa hasad. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa huwa fil Madina wa huwa man huwa huwa, Mtume mnamjua ana mambo mengi, lam ya'lam sharran illa dalla ummatahu alayhi wala sharran illa hadhara, lam ya'lam khairan illa dalla ummatahu wala sharran illa hadhara. Mtume hakuona lolote baya, ametuambia. Zuri lolote ametuambia. Siku moja yuko Madina, yuko na darsa kubwa kama mlivyojaa humu msikitini. Wakati anaendelea na darsa yake Mtume ama hutuba yake, ghafla akawaambia faj'a, ghafla akawaambia sayattali'u alaykum rajulun min ahli aljanna, jamani, hivi punde ataingia kwenye mlango huu mtu miongoni mwa watu wa peponi. He, maswahaba wote wakageuka wanaangalia, nani tena huyo? Sisi tumejaa ndani tayari tangu saa nzima, nusu saa nzima, kila siku tuko humu ndani. Huyo mtu anaingia ni nani? Mtu wa peponi, na sio sisi miongoni mwetu. Mara fadakhala rajulun la yu'raf ala alkathir وقد أخذ من يعني أخذ نعليه، حمل نعليه ثم صلى ركعتين وخرج. Ghafla unamuona anaingia mtu wa kawaida, mtu hajai kwenye mazungumzo. Yani kama vile hapa niwaambie imani, kuna mtu wa peponi anaingia, mara anaingia chinga wa dunia. Sasa watu mtabaki mnashangaa kwamba jamani, wakati wote ataingia mtu wa peponi. Mtu wa peponi anaingia, watu wote tunageuka, unajua labda anaingia mtu gani? Mara kaingia chinga wa dunia, watu wote wanakaa Sheikh wala hadha wallahi hadha, yani hii nini sasa hii mambo ya chinga wa dunia tena na mauongo yake yote yale ndio tena anaingia. Akaingia mtu wa kawaida, maswahaba wanashangaa. Akaswali raka mbili pembeni kule, hakusikiza darasa, akatoka zake akaondoka.
Watu wakainama pale, wakasikiza darasa, wakaondoka. Wakapuuza. Siku ya pili muda kama ule darasa inaendelea, Mtume akasema waqa'a al'ana ba'da qalil sayadkhulu alaykum rajulun min ahli al-janna. Jamani, kaeni tayari kumwangalia mtu wa peponi sana anaanza kuingia. Wakasema si nani leo anaingia? Yule yule wa jana yake. Yuko vile vile mtu wa kawaida na wala sio maarufu. Unajua watu wa mji wa Madina ni mji ambao watu wanajuana, lakini yule hajulikani sana. Akaingia akaswali raka zake mbili, kaondoka. Siku ya tatu hadithi ikawa ni hiyo hiyo. Mara Mtume anaambia ataingia mtu wa peponi sasa hivi, muda umefika. Wanasema labda leo ni mwingine atakuja mtu hasa. Maana kuna mtu hata ukiambiwa shekhe unajua kama shekhe kweli. Akitokea mtu sasa huyu tena ni kumbe. Hasa alipoingia bwana wakakataa. Mtoto wa Umar bin Khattab Abdullah bado mdogo mdogo, ana miaka 13. Akaona hii mimi hapana. Huyu ana nini mpaka sisi huku hatutaji watu wa peponi, anatajwa huyu bwana. Mimi namfuatilia. Alipotoka yule bwana akajitoa na nje akaanza kufuatilia nyume nyume. Kidogo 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 akafika paka akapajua anapoingia, kumbe anaingia pale ndio kwake. Akarudi zake. Ulipofika usiku kwenye saa 12 baada ya swala ya Aisha na nini, akaenda akamwambia shekhe, nimekuja nina tatizo mimi na mzazi wangu. Tuna matatizo kidogo. Sasa nimeona kwa salama nipate sehemu ya kujihifadhi walau hata siku tatu, akhalafu baba naona hasira zinaweza kashuka na mimi naweza nikajifikiria vizuri, ili nikirudi kwa baba tuweze kuzungumza vizuri. Akasema hamna shaka shekhe, karibu karibu bwana, tutakaa siku tatu hata wiki ukitaka tutakaa tu. Sasa mimi siku tatu zinanitosha tu shekhe. Basi yule bwana Abdullah ibn Umar, hadithi fi sahih, hadithi hii ipo katika Musnad Ahmad ibn Hanbal, ipo katika Musnad Ahmad ibn Hanbal na katika wasahahu Al-Haythami, wamesahisha mashekhe wengi wa hadithi. Akalala pale, anasema wallahi, baada ya swala ya Isha sikumuona yule bwana akifanya jambo la ajabu, ma raaitu anhu gharib, sikuona jambo la ajabu analofanya yule kijana yule mtu. Sikumuona anasoma Qur'ani, sikumuona sijui kwamba labda anaswali swala za usiku, mimi nikajua labda leo kwa sababu siku ya kwanza labda amechoka, jana alifanya sana, wewe nione siku ya pili yake. Siku ya pili yake hivyo hivyo, umeweza kula, kama mimi naenda kulala Sheikh, unaenda kulala eh. Hasomi Qur'ani sana, wala sijui amswali mtume sana, wala hasimami usiku hivyo. Siku ya tatu hivyo hivyo. Huyu bwana akaona huyu bwana Sheikh, hii pepo sijui mtume anapadia, mtume anagawa pepo za ajabu sana. Hii bwana hana lolote analofanya. Akamwambia Sheikh, bwana mimi naomba niondoke, nimeshakaa siku tatu na nafikiri muda unatosha kwenda kuongea na baba. Akasema basi sawa inshallah. Lakini akasema naomba mimi nikuulize maswali. Mimi sikuja hapa kwa ajili kwamba kulikuwa na matatizo mimi na baba yangu. La, naomba nikuombe radhi, na mimi baba yangu sina matatizo naye. Na kama yalikuwepo tushamaliza. Lakini nimekuja mimi, mtume amesema kadha kadha, akampa hadithi yote. Akasema kweli mtume akasema hivyo? Akasema naam. Mimi nimekuja nione wewe kwa nini umeingia peponi ukiwa bado uko duniani. Yule bwana akamwambia, mimi wallahi sina ninachokifanya zaidi, ma raaita ma indi illa ma qad raaitahu, mimi sina chochote ila hayo uliyoyaona. Mimi nakuna swala za fardhi, nakula changu, nalala, naamka, mimi niko hivyo yani. Sasa hivyo hivyo tukasema yeye, basi bwana mimi naondoka, lakini mimi nahisi kama kuna jambo lingine. Akasema hapana, niko hivyo. Alipokuwa anakwenda yule Umar, Abdullah ibn Umar akamwita, akamwambia hebu njoo kidogo, labda nikwambie jambo ambalo nimelikumbuka sasa hivi. Jambo gani? Akaambia bwana, mimi ukiacha hivyo ulivyoniona sina cha ziada, ila kitu ambacho mimi na uhakika nacho, maa bil maa, maa bil maa, mia kwa mia na uhakika nacho, la abit wa fi qalbi hiqd wal hasad, mimi ni mwiko, ni haramu, haiwezekani nikaingia kulala kitandani kwangu hali ya kuwa moyo wangu ukiwa na chuki na mtu ama ukiwa na hasadi na mtu kwa neema Mungu aliyomjalia. Mungu amemjalia labda ana mashamba mazuri, ana biashara nzuri, ana gari nzuri, anafaulu kwenye mitihani, ana kazi nzuri, ana mume mzuri, ana mke mzuri, watoto wake wanafaulu, watoto wana adabu, ana afya, ana mimi hivyo vitu mtu silali nikiwa naumia nasongeka kwa nini fulani nini, hapana. Maa bil ma, yani hilo sina tatizo, sina kinyongo na mambo ya mtu na mafanikio ya mtu na maendeleo ya mtu na neema mbalimbali zilizojaliwa mtu, mimi sina kinyongo nazo, hilo ndio naweka nalo, ama mengine ni hivyo ulivyoona. Akasema la shakka, la shakka kwamba hilo ndio ambalo Mtume amesema wewe ni katika watu wa peponi, kwa sababu mimi naongea hapa na watu niliowaacha kule kwa Mtume wote hawako hivyo, wote wale unaona wana hasad, wana vinyongo. Ni kweli ni maswahaba, Ni kweli wapo karibu na Mtume, ni kweli ni wapambe wa Mtume, ni kweli, ni kweli, lakini hili la hasadi wengi tumeshindwa. Kama wewe umeweza kwa kiwango hicho, anta min ahlil janna, min ahli aljanna, wewe ni katika watu wa peponi. Mabwana, kila mtu akaangalie ni mtu wa peponi kuanzia leo ama si mtu wa peponi kwa kuanzia hapo. Wiki ijayo tutawajua, tutawaona, tutajua mtego, mbinu ya kujikinga na hasadi na kumjua nani ni hasadi, lakini kutakuwa na utangulizi kidogo, akhalafu ndio tutafikia kwenye maeneo hayo. Naamini kwa leo nimewasogeza pahala, nimewavutavuta, tumekwenda uzuri. Insha Allah subira yenu yajayo yanafurahisha. Usikum ala salati sahibi taji wal mi'raj faqad amara Allah subhanahu inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat واجعل اللهم للأموات المسلمين في قبورهم ضياء والنور والسرور البهجة والحبور والمغفرة على أهل القبور. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولآبائنا والأمهاتنا والأجدادنا وجداتنا ولجميع المسلمين. ربنا ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه. أعنا اللهم على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.